Msichana mmoja ambaye alitoroka hadi nchini Tanzania baada ya kupitia mateso kutoka kwa babake wa kambo amerejeshwa nyumbani na wasamaria wema. Msichana huyo wa miaka 19 alitoweka miezi 4 iliyopita, kama anavyotuarifu Jane Cheroitich.
Nerima amerejea nyumbani kwa nyanya yake. Alikuwa mafichoni kwa miezi 4 katika nchi jirani ya Tanzania. Anasimulia kuwa babake wa kambo ambaye ni mraibu wa mihadarati ana mazoea ya kurejea nyumbani na kufanya ugomvi na familia. Hali hii ilimlazimu kutoroka miezi 4 iliyopita na kuelekea Tanzania alikokuwa akifanya kazi za nyumbani na kujikuta katika mateso mengine. Aliokolewa na wasamaria wema ambao walimrejesha nyumbani.
Kitu yenye ilifanya nikatoka shuleni, nilikuwa na mashida nyumbani. Na nyumbani hakukuwa na amani. Kila siku ni mzozo tu kwa nyumba, kila siku yani kupigana tu.
Victor Ngosia ni naibu mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Mubwayo na anaelezea kughadhabishwa na madhila ambayo yanamkumba msichana huyo.
Kwa hivyo nitaomba wazazi tuweze kuwapa nafasi wanafunzi wote waweze kupata nafasi ya kusoma ili ndoto zao ziweze kutimia. Pili, iwapo kuna changamoto yoyote ile, nitawarai wazazi ni wawe wazi wazi kuweza kuzungumzia ili watu ambao wanahusika waweze kuingilia na waweze kuzitatua.
Aidha, mwalimu huyo amewarai wazazi kuwapa watoto wao mazingira bora ili kuwawezesha kupata elimu. Kwa sasa, mamake msichana huyo Nelly Mudonyi na nyanyake Maria Akumu wanaitaka serikali kuingilia kati na kuwapa ulinzi mbali na kumpeleka Michelle katika shule ya bweni.
She has been sexually assaulted several times na ni kama pia imemuaffect kidogo. Kwa hivyo hata vile amerudi hivi itabidi akuwe cancelled, ile stigma isimsumbue sana.
Aidha, baadhi ya majirani wanatoa wito kwa mashirika ya kijamii kutoa hamasisho na ushauri kwa wanandoa ili kukomesha visa kama hivyo ambavyo vinazidi kukithiri. Jane Cheroitich, Runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia.